Habari za wakati huu mpenzi wa tamthilia, ni wasaa mwingine hapa G Hamasa. Kabla hatujazama kwenye mkasa wa leo, nina mchongo mmoja kwako. Tukifikisha comments 50 tu kwenye video hii na tupia mzigo wa mwendelezo wenye balaa zito zaidi. Hakikisha unadondosha comment yako, gonga alama ya like na una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Mambo yameharibika vibaya mwanangu. Keviana amekutana na mauti yake mikononi mwa Azizi na Pervin. Devran anafika na kukuta Israel ashapita na Keviana. Anashindwa kuamini. Azizi anajikuta kwenye wakati mgumu akijaribu kujieleza kuwa alitaka tu amani kwa njia ya mazungumzo, lakini hali ikawa mbaya. Devran amechafukwa, anasema wazi, mmefungua milango ya kuzimu na sasa majini yameanza kupiga kelele. Kisasi kipya kinanuka mjini. Kule nyumbani kwa Hashmet Baba, hali si shwari. Kila mtu ana hofu ya kuvamiwa na nyumba imegeuka kuwa kama ngome ya kijeshi. Lakini Necla amekuwa simba, anathibitisha kuwa alishika silaha kuwalinda watoto. Tayari nimeshapoteza wangu, sitaruhusu hawa waguse wengine. Hata Hashmet anashangaa ujasiri wa wanawake wake. Lakini watoto akina Jemo wamechoka kuishi kwa hofu, wanataka amani ambayo inaonekana kuwa ndoto. Wakati Alaz akijipanga, tishio jipya linaibuka. Toren, mjukuu mwingine wa Keviana aliyekuwa Ujerumani, anaanza kutuma jumbe za vitisho. Hakuna anayemjua sura yake, jambo linalofanya kila mgeni anayeingia hotelini kuwa mshukiwa. Wakati huo huo, kule kwa Firuze, Yusuf anataka kuacha kazi kwa sababu ya hisia za Bahar, lakini mambo yanazidi kuwa magumu pale Bahar anapoanguka kwa mshtuko wa moyo. Kifo cha Keviana kimeleta usalama au ndio kimeongeza petroli kwenye moto? Je, Toren ni nani na atatokea wapi? Kumbuka mpenzi wa G Hamasa, comments zikifika 50 tu na tupia mwendelezo wenye visa vizito zaidi. Tafadhali gonga alama ya like, hakikisha una subscribe kama bado na uandike neno mwendelezo hapo chini. Tuko pamoja.